Amani. Naam, serikali imehimizwa kuunda fursa zaidi kwa vijana kama njia ya kukabiliana na ongezeko la ukosefu wa ajira na kuzuia vijana kujihusisha na maandamano ya mitaani pamoja pia na ghasia za kisiasa. Wadau waliozungumza wakati wa hafla ya mahafali ya mhitimu wa sheria Mary Munyiri wameonya kwamba maelfu ya vijana humaliza masomo yao kila mwaka lakini hukosa fursa za ajira zenye maana, hali inayowaweka wengi katika hatari ya kutumiwa na wanasiasa. Wakiongozwa na Askofu David Thagana, katibu mkuu anayesimamia shirikisho la makanisa ya Kiinjilisti na asili ya Kikristo nchini, wadau hao wameitaka serikali kuweka kipaumbele katika kuwezesha vijana kupitia uundaji wa nafasi za ajira, ujasiriamali na mafunzo ya ujuzi.
The recent events of Goonism in the country, we'd like to encourage our leaders in the country to be able to promote peace and promote good governance instead of promoting bad leadership for the youth and the young people in the country.
Lack of job opportunity is causing a lot of harm to our country. A lot of resources in terms of education is just wasted. A lot of problems are happening. We are seeing what is happening when the young people are being used by the politicians so that they can help them to gain those seats that they want to gain.
It would be very useful if the young people would stop waiting and just expecting to be employed in those clerical jobs in the places of work. As much as the government has a responsibility to create jobs, it is important that young people you learn to be creative and you use that digital economy to be self-employed.
I want to tell the young people outside there who are jobless, you can become the job yourself. Brand yourself, look at your passions, the talents and the skills that you have, and then present yourself and come and solve all the problems that we have.
Na